Hebu nieleze ile hali iliyotokezea jana hapa. Kwa sababu naona hafla yule mtoto wetu naona kaanguka. Na mimi ile hali ilinishtua kidogo. Si nzuri naona. Hebu niambie.
Kwani mume wangu hujui?
Sijui mimi ndo nikakuuliza wewe.
Yule mtoto mjamzito.
Mjamzito?
Ha?
Subiri. Kichwa chini tujitahidi. Kama kujitahidi si haba. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndio.
Tukwenda ikodi boti 4,000 nzima.
Wewe! 4,000 au 400,000?
Ah! Wahi subhana min dhalika. Kichwa kimbali. Usinione nenda kina nikisema na kupesa. Wallahi akili haipo.
Haya, wasemaje?
Tukwenda ikodi boti 400,000 nzima basi na kupungua moja.
Ndio.
Lakini
Kwanza tukae kitako
niacha. Niacha.
Haya.
Kwa sababu nataka nitenganywe alkasusi hapo kijiweni.
Haya. Nakusikiliza.
Majifya mawili haya hivishidishi.
Wamaanisha nini?
Si yetu kwa watatu. Mie, weye na mpumbavu.
mpumbavu
Lakini sasa huyu mpumbavu kamfanya upumbavu we kanauka.
Ndio.
Sijui alipokwenda. Na sitaki nijue.
Unataka ujue vipi?
Kwa wema aliyotufanyia naweza kwenda nichukua.
Wewe unajua yulipo?
Ndio nikakwambia sitaki nijue alipo.
Haya.
Sasa juu ya hili sijui afanyaje na bamvua kesho kutwa laanza. Na hapa mpaka saizi tumie nawe yetu.
Anafanyaje vipi na mimi nakusikiliza wewe na waza wangu?
Kama kila kitu mkichachuliwa nisikiliza mie. Mengine mie nashindwa. Kwa sababu na mie binadamu.
Sasa
mapungufu ni kawaida yangu. Unifahamu sijui.
Nishakufahamu.
Hujanifahamu?
Nishakufahamu.
Ushanifahamu eh? Sasa nafanya
nini? Nini?
Kifaa hicho. Kifaa kiaja. Leo siku ya neema, kiaja na budubudu wa mvua.
Unachoshtuka unashuka nini? Unachoshtuka nini? Nakuuliza hapa unashtuka nini? Ndio umefanya nini? Ndio umefanya nini nakuuliza? Kwa lengo gani haswa? Ile mikaratasi ile mibarua si ndio kitu gani ile? Unajua kimenikuta nini mimi kwa babangu? Unajua kimenikuta nini wewe? Usiangalie pembeni na kuongelesha wewe. Ah!
Makudina.
Naam.
Yaani nakuchukua kule nyumbani tuje tukae huku tuzungumze, kwa sababu kule nyumbani kuna ndugu yangu wa kike na kuna mambo mengine hayatakiwi mtoto wa kike ndani ya nyumba ayajue maneno wazungumzayo wanaume.
Sawa sawa.
Ndio nikaona nije nikuweke huku tukae tuzungumze yetu mpaka yamalize. Hapa zungumza utakalojisikia, alimradi usinitukane tu basi.
Asante bwana Kacha. Mambo ya kiume yanafanywa na wanaume kwa wanaume kwa wanaume. Ulivyoniambia hapo, kwanza nimekupa heshima moja.
Hewa.
Kwanza umenikinai.
Hewa.
Twamwongeza yupi tukamwacha yupi ndani ya hii kazi? Maana pepo litakavyokuja Kusi kesho kutuanza kaskazi. Kusi kankuamaliza huyo. Upepo utakuwa ni mwingi, peke yako kuvuta nanga huwezi wewe.
Ni kweli.
Utakuja kukadeki.
Ni kweli. Sasa kwani huyu Tufe je?
Tufe. Tufe.
Eh.
Tufe.
Mzoefu vo yule naye baharini.
Wakula si wakwenda baharini. Tufe kwa bahari si kazie. Yule umpe gari ya ng'ombe aburuti akapakie magubi na magogo ya mivumo. Basi.
Mbona namuona huwa yuenda kila siku yule?
Yule hendi baharini enda akidanga dagaa asubuhi.
Ah.
Kwa sababu lazima utofautishe kati ya mwendaji wa baharini na papasi endaye kina kidanga dagaa.
Ah! Wewe ujielewe unakuwa kama zumbukuku wewe. Ah! Afu wewe kunifuatafuata kuna nini wewe? Una nini wewe? Sikutaki, sikupendi. Acha kunifuatafuata tena na ukome. Ukiona mimi kama una kituo cha polisi. Usilete ushamba. Afu tu nipo kama sababu unanichefua wewe. Afu natamani kasi nifanye nini ile? Unanitia hasira. Unataka baba niwe nani? Muuni tu. Muuni, unaniambia muuni au? Au? Iwe mwanzo na mwisho. Sitakuwa tafrani zako mimi.
Vipi?
Ah, fresh mwanangu. Sasuke askari niambie baba.
Fresh, fresh, mambo ni aje?
Mwisho vipi? Kama kawaida au vipi?
Na kama kawaida ndugu yangu.
Tupo baba maskani.
Ah, naona kama kawaida yako yani.
Eh, nipo mwanangu.
Vipi?
Fresh mbona?
Za kitaa kitambo ndugu yangu.
Ah, baridi mwanangu. Ah. Oh, mwanangu si unajua sasa hivi mdundo mkubwa si ushatoboa, si ushapiga mishindo yako mwanangu mtamu ile.
Ah.
Kama naye mwanangu na mimi nitoe bali yako.
Hamna ndugu yangu, wewe midundo mkubwa uko wapi?
Hmm?
Si kawaida tu unajua mishe sasa hivi ndugu yangu.
Si una dundo hilo? Linaitwaje? Crocodile mamba sijui nini ile.
Ah, poa tu. Mimi ndugu yangu hizo ni mishe za kwenda nani tu sasa hivi yani kazini tu basi yani.
Ah?
Eh, mimi kwenda kazini sema
Nifikiri ushatoboa huko za kwa Makanada nini umejiachia ndo umedondoka sababu kudondoka unaondoka kinyamwezi unajua. Sura nini hilo?
mnyamwezi uko wapi ndugu yangu?
Na nililojia hapa bwana Kachara kukuomba radhi.
Hujanikosea mimi hata.
Mwanangu kakukosea.
Mwanao.
Mwanangu. Mwanangu Ubaya.
Ubaya ni upi?
Ubaya ni kijana mmoja yule mweusi mweusi mpana hivi. Anakuweko sana pana maeneo ya kwako.
Wa yuko maeneo ya kwangu.
Anakuja kuja sana pale maeneo ya kwako. Ana kijana mwenziwe pale anakuja anamfuatafuata.
Kumbe kijana yule ni mwanao wewe.
Ni mwanangu mimi wa kwanza sawa kumzaa.
Na jina lile ndio hilo Ubaya.
Ubaya. Hilo ni jina karisi, jina la babu yake ambaye ni babangu mimi. Kama ninavyoitwa Makodinda, mimi Ubaya.
Haya Makodinda. Kwanza hongera
Asante sana.
kwa kuweza kuwa na mtoto kama yule.
Asante sana.
Lakini jambo la pili, ulimwengu nzima hemaona majina nyinyi mpaka mkamwita mtoto Ubaya.
Hilo jina Ubaya kapewa na babu yake. Anasema jina langu mimi, mwana wa kwanza umpe jina langu. Mzee Ubaya huyo.
Hai. Tuache hayo twende kwenye mazungumzo yetu.
Mazungumzo yetu nimekuja kukuomba radhi kwa yote ambayo kayafanya Ubaya. Uniwie radhi mimi. Kama tunavyojuana hatujawahi kukosana. Kwa hiyo nimekuja haraka ili nikwambie mambo ya maana. Nimekuja kukuomba radhi juu alokufanyia mwanangu mimi Ubaya.
Wala sura yako usinipitie mbele yangu. Mbona unijui Shaongea na wewe. Natia hasira. Sikutaki. Yaani wewe. Acha kunifuatafuata.
Wajua Mwakudinda, mnyama hafanyi makosa wala mnyama haombi radhi, lakini mwanao ikiwa ni mwanao kweli au ni mtu wanidanganya tu kwa sababu upate hili lako lifanikiwe, Mungu ndiye ajuaye. Nafsi yako ndiyo itakayokusuta. Lakini ikiwa kweli yule ni mwanao, nataka ujue kwamba yule mtoto hana adabu ya kuvalia kiatu, kwa sababu mila, tabia, hulka na silka zetu yule kanazikiuka.
Nakukubalia kwa hayo.
Siku hiyo mie natoka safari yangu, nafika nyumbani, namuonea haya ndugu yangu tuliyezaliwa tumbo moja. Baba yetu yu ndani aumwa, ndani muna mtu tasema ni mtu na mumewe, kumbe nini mbuya. Hata nauliza ama huyu ni rafiki yangu, kamuuliza we Tausi, tangu lini siye kuwa na hulka hii mwanamme kuwa na rafiki mwanamke? Tangu lini?
Sio sirika wala sio mila zetu za Kizanzibari.
Wazee wengine ujue wanga wewe kupita hapa sio upite tu salamu afu ile che ujichenge anapita na tizama tizama ndio nini sasa michezo.
Sasa ndugu yangu sawa. Sasa hicho kisu mnyanyua kwa nini?
Ah, mimi nimekishika tu sasa unajua aondoke, nimekishika kisu nikajua ile atajichekecha bado anakaza tu ndo wanga wenyewe wale tano.
Sinamkumbuka mzee vizuri.
Mimi namjua yule mchawi tu, ona mwana nani.
Ehe. Yaani kanitoa kabisa katika mood yani yule mzee unajua.
Ah, si unajua?
Tulikuwa tunaongeaje vile?
Tuko naongea masuala nje hapa, ngajua mwanangu umedondoka ni sababu umekuja kuja utamu nini ile.
Ah, okay. Da, bwana yule mzee kanirushia kabisa kichwa changu, amini kwamba ni.
Chana nayo wazee wanga tu.
Bwana vipi kwanza?
Fresh mbona baridi.
Kama nimekuona na kitu hivi,
Ah, sasa sikia unaanza. Mimi mwanangu mimi yangu masigara tu umeona masigara niona. Mimi masigara sigara tu mwanangu tu gani?
acha utani ndugu yangu.
Mimi mwanangu masuala ya maganja nini? Sio michezo yangu kabisa.
Ah, mimi zako.
Sio michezo yangu mwanangu kweli. Ah, mwenzangu sasa sikia. Mimi mwenyewe najua kama ulikuwa unauza na mimi kuna kuja kwako kununua kisa hivi umeachana nayo lakini ndo vile.
Mimi nashangaa ni ndugu yangu.
Eh.
Sasa na kila kitu unacho.
Tu gani?
Unacho na sisi sasa hivi navitolea wapi hivi vitu yani?
Sasa tufe si mtu wa bahari.
Ah, huyu yule Chakabovu.
Chakabovu nini kama tufe.
Eh?
Wote mapapasi wale. Wewe tuseme huone asubuhi watu kwa maboti. Wanka kama paka wa Malindi wakitoka botili wengia botili.
Chakabovu yuenda hapo pwani hivyo yule.
Chombo cha nani? Nenda chombo cha nani ulichomona wewe?
Kila siku huona muona pale yuenda.
Bahari cha chule kwa kama si baharia. Chakabovu si ndajua baharini. Wale mesi wachukui.
Sasa ufanyaje?
Nataka unilete mtu mwenye kurusha ngumi za ndoige. Ukenda huku imo, ukirudi imo. Na maanisha mtu kazi.
Sasa ikiwa yule ni mwanao, nataka ujue kama alinikosea. Na mimi lau ingalikuwa najua wewe ndiye babae, hili lingekuwa lishakufika mapema. Sasa ikiwa yule mtoto kumuita ubaya, basi na hasara yaja, kwa sababu leo kana nifanya hili, kesho na kesho kutwa atafanya jingine. Kama hauamini tu hapa hapa.
Kwa sababu ya kuja hapa Bwana Kachara kaja kanifata kaniomba radhi mimi na akasema anawacha mabaya yote ambayo alikuwa anayafanya.
Akuombe radhi wewe ndiye aliyekufanyia au kana nifanyia mie? Mbona hekuja akaniomba radhi mie?
Hapo kakosea. Ndio maana nikaona nije mie kumwombea radhi yeye na kukuomba msamaha wewe.
Haya,
Mtoto akinyea kiganja akikatwi kinakoshwa. Kwa hiyo ninachokuomba Bwana Kachara, amenambia maneno mengi sasa hivi anaacha kila kitu na hivi mwisho baadaye akanambia, na kwanza nikamwambia aswali. Kitu cha kwanza cha muhimu aswali.
Sasa bwana, achana na hayo, mimi sasa hivi sio mambo yangu mwanangu, wajanja.
Mimi lazima nikwambie wewe wa kwangu, unajua kama ni wa kwangu ndugu yangu.
Sikia unaanza.
Mimi kila siku nakwambia kwamba jina lako lisibebe kiwiliwili chako, liache libaki tukitwa mtaani, lakini usisubutu kabisa jina kukutawala katika nafsi yako.
Mimi bwana niko fresh sikia, mimi sasa hivi sizingui, yani hata mtaani kama unakuja unakuta niko mjengoni na wazee. Yaani mimi ile cool nimetulia naongea na faza mdinge.
Yaani katika kitu ambacho nakishukuru mpaka muda huu, yaani uwepo wewe na familia yako, yani ukaribu wako na jinsi ulivyobadilika, ile tofauti na sasa hivi nilipokuona.
Ndio.
Mimi nilipofika tu hapo nimekuona, kwa maana kuna kitu nakikifanya. Sasa mpaka lini ndugu yangu masuala haya? Kwa nini unataka kubadilika? Hebu niambie kitu gani ambacho kinakusibu kabisa?
Mimi sio kama sijabadilika ujue brother Sasuke au vipi bwana, mimi mwenyewe mambo haya mimi nishaachana nao. Sema vipi ujue siku moja moja na kuna kuja. Napiga vitu naita majini, nashtua majini kichwa naeka sawa. Lakini mbona nishaachana nayo kabisa.
Na unifahamu sijui.
Ah. Shakufa. Ha nauza uko baharini, twenda vua samaki au twenda pigana?
Usitake fikiria vita. Hatuendi pigana wala hatuendi fikichana.
Anasema aletwe mandonga ntu kazi.
Ndiyo. Mtu mwenye kujiamini, mwenye kujizatiti na ile chumvi. Chumvi haitaki lele mama.
Mandonga hapigani chumvi eti.
Chumvi hata kadume.
Ndio.
Kwa ufupi umpate mtu kama mpumbavu.
Pumbavu?
Naam. Mtu mwenye kuweza kazi, mtu mwenye kujituma, mtu mwenye kuwa shupavu na mwenye nguvu. Mashallah. Mpumbavu usiache kunitolea sifa. Sifa ni haki ya kupewa.
Ni kweli.
Tena si moja wala si mbili. Ina tule kuwa baya. Lakini yule mtoto ni muungwana.
Handuto wa mashimoni.
Na aujua utu. Hayo yalotokezea hayo tuyache, ni bahati mbaya, na ni binadamu.
unamwambia hiyo
Namwambia mambo yote hayo, na yeye akanambia ataacha yote, na sasa hivi kishakubali kuacha, na kanidokezea anataka kuoa.
atakanioa mie.
Anataka kuoa. Kanambia sio anataka kuoa wewe, anataka kuoa huyo mwenziwe ambaye alokuweko naye.
Haya sasa, ikiwa atakaoa si vibaya, ni vizuri, lakini namuona kidogo ana mapungufu, na ndoa haitaki maskhara. Ndoa yataka uvumilivu, ndoa yataka kujua kile ukifanyacho ni kitu gani. Si kwa kwako unasikia watu waoa ukasema na mimi nafuata nkumbo tu ndaoa. Kushamuuliza kuhusu elimu ya ndoa anayo yeye? Kanasomeshwa nani? Au kanasema atakao watu kwa sababu ulishamfika hapa? Kwa sababu vijana wengi waingiao kwenye ndoa huwa wangia tu kwa kufuata mkumbo, hawana elimu ya ndoa. Sasa mimi nakushauri, ikiwa mwanao kanakwambia atakangia kwenye mambo haya, tafuta elimu kwanza umpe, usijepata aibu we na mwingine.
Nakubali kwa hilo Bwana Kachara. Na kwanza Bwana Kachara, nimempa muda ajirekebishe.
Nikupigie Kiingilishi kidogo. No perfect. Maana yeye hekamilika wala mimi na wewe hatukamilika na wengineo zaidi yetu sie.
Hakuna mkamilifu katika huu ulimwengu. Kwa hivyo Kichachuli, kama utanipatia mtu kama mpumbavu, basi naweza kupandisha cheo. Baada ya mie kuwa nahoza, wewe ndio utakaye kuwa nahoza, mimi hawa baharia.
Wewe!
Mpumbavu hivyo ukipiga wewe piga kidogo kidogo, mashikio yangu mabovu mie. Wewe wajua mimi zamani hiza mia pweza. Mashikio pia shazibuka kwa chumvi. Leo enda nipigia wewe chini ya mashikio. Kidogo kidogo. Ah.
Nawe.
Nipunguzie adhabu.
Waishi kunungunika.
Ah, Kichachuli wanikera bwana.
Na vile vile nimemwambia nitampeleka akasome chuo cha elimu ya mambo ya haya ya ndoa.
Haya. Mimi kwa kweli najua yule ni binadamu, na wakati kana kutuma wewe, wewe ndiye babaye, mimi namsamehe, lakini ajue kwamba ukiomba radhi wamaanisha kwamba kosa hilo hutalifanza tena. Mwambie. Unasikia?
Sawa sawa, asante sana.
Kwa sababu mie si babuye. Wala siwezi sema kwamba mie shemegie kwa sababu ile ndugu yangu hajamuoa. Tunatakiwa tuheshimiane, tustahiane. Mkubwa mheshimu mdogo na mdogo mheshimu mkubwa, ndio dunia. Mwelekeze hili.
Tamfahamisha sana. Kwa sababu huko tulikotokea sisi hatukukiuka zile sirika na mila zetu.
Sivyo tulivyolelewa sasa hivi. Sivyo. Sasa jambo hili laniumiza kweli kweli. Lakini utakafanya nini? Na ukishakuwa na ndugu au ukishakuwa na watoto wa kike, ukishakuwa na watoto wa kiume, huna tena tohara. Wewe nkutukanwa tu. Haya tu.
Yaani wenyewe kwamba vipi safari moja uanzisha nyingine.
Yale maneno hata kwenye kanga yanapatikana.
Si ndio maana yake, au sio?
Eh.
Hasa kama katika kanga inapatikana lakini na matatizo ndani yake. Sio maana yule mzee alopita hapa.
Ndio.
Unamkuona mzee alopita hapa.
Mimi namjua.
Yule mzee Manjo.
Nishakumdandia yule.
Unaona eh? Sasa hizo sera zipo mtaani kwa bana, wewe hiyo kazi unayo bado.
Ah.
Una dandiaga dandiaga tu vijana.
Mimi toka nimkabe yule mimi ile sijakaba tena. Ni michezo mimi nishachana nao. Mimi napiga vitu vyangu siku moja moja, michezo kukaba sio yangu.
Uhakika ndugu yangu, maisha haya amini kwamba uongo.
Eh. Amini mwanangu, amini mwanangu yani. Eh.
Na vile vile bwana Kachara, nikwambie kanidokezea. Na huyo mchumba anataka kuja kuoa, anataka kuja kuposa humu humu. Kanidokezea hivyo, anataka kuja kuposa humu.
Kwa mwangu mie. Si tatizo vo. Makudinda hilo si tatizo, lakini mambo mawili yafanzike. Jambo la kwanza, huu muda uliompa kujirekebisha, tuendelee kumwachia huu muda ajirekebishe. Lakini jambo la pili, huu si mudawe kulijadili swala hilo kutokana na hali yangu, kutokana na hali ya mzee wangu. Hapa ninakaa kwa heshima yako tu, kwa sababu sijua hujazungumza kitu gani. Nikusikilize, nikimaliza hapa nende zangu hospitali. Baba yetu hospitali, na hali kwa kweli si nzuri. Sasa hayo tutakuja ajadili siku nyingine, lakini si leo.
Asante.
Sijui kunanifahamu?
Nimekufahamu. Na mimi namwombea dua mzee wetu, inshallah Mwenyezi Mungu ampe uzima, apone mzee wetu.
Amin, amin.
Na nimefurahi kunikubalia haya yangu ambayo niliongea na kunikubalia kuyapokea yale makosa ambayo kusamehe na kunipokelea yale makosa ambayo mwanangu aliyafanya.
Ah, mimi sina tatizo, mimi sina tatizo hapo. Lakini mtu asinikorofishe. Mimi sina tatizo. Basi haya, nisikucheleweshe na wewe nikachelewa.
Haya, sasa nakwambia bwana Kachara, walimwengu wanasema aso kasoro hakuna,
Hakuna, hakuna.
wala mkamilifu hakuna.
Hakuna, hakuna.
Kwa hiyo nimefurahi.
Haya, inshallah. Asante sana. Haya, salimie.
Asante. Haya, inshallah.
Kule bondeni yako kalilima kule.
Bado nalima kule viazi.
Walima? Basi nitakuja chukua mbegu tukijaliwa, kwa sababu mvua ndo zamaliza hizi.
Tena ufanye haraka, kuna mtu mwingine kataka kuja kuomba mbegu kule kule. Kwa hiyo sasa simpi yeye, nitakuwekea yeye.
Ah, lakini na nyinyi mfanya tamaa mbegu mwaziuza kwa kipolo siku hizi, mbegu yauzwa, mbegu ziuzwe.
Sasa wewe siku hizi nitakupa bure.
Ah?
Wewe siku hizi nitakupa bure mbegu uje kuchukua.
Ndio, lakini mpunguze tamaa, mbegu msiziuze.
Asante sana.
Haya.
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 Okay, ndugu yangu mimi sasa hivi bana sina muda kukaa kwa sababu muda kumekucha.
Ah, unajiacha au wewe?
Ila sitokuacha mtupu.
Fresh, mimi nakubali mwanangu.
Au sio?
Mimi nakubali ni bana sasa.
Sasa ndugu yangu sijapata chochote nataka nikubali vipi?
Oh. Ah, sasa kama hivyo nitakunungia mwanangu, nakuta niko maskani niungie.
Usiogope.
Ah.
Usiogope bwana.
Sky mnyama.
Wewe si mwanangu ndugu yangu.
Hii.